Kelvin Bahati Kioko, mzee baba, bana, hatimaye leo nimekufuata Nairobi, nimekuletea meza hapa Nairobi, setup hii kwa ajili yako tu mzee baba.
Yeah. Asante. Asante sana bro.
Uko fresh lakini?
Niko fresh, kuchoka choka tu, unanielewa?
Mambo yanaenda? Umechoka? Nimeona by the way, nimeona mzee, pole.
Ah, sana.
Najua mambo ya kampeni sio kitoto. Ni noma.
Yaani unajua nilikuwa nimezoea in music unaingia backstage, unapewa towels, unapewa maji, unapewa nini.
Yeah. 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 Yeah.
On the other side mashabiki wanakusubiri. Ukiingia kwa siasa inabidi hata na brand sasa inabidi una humble hata zaidi, you understand, because unasikiza shida za wananchi na pia ni kama unawatongoza pia wakupe kura yao.
Yeah.
Hivyo you have to nasemaje, unaacha uceleb kiasi ndio uweze unajua kuelewana na kuingiana na kila mtu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mwaka huu unatimiza miaka 28 ya kuzaliwa kama sijakosea.
9.
29.
Yes.
Mwaka huu unatimiza miaka 29 ya kuzaliwa, Disemba.
9. Yeah. Yeah.
Kuna vitu gani unataka uvifanye kabla hujafikisha miaka 30? Au vilikuwepo kwenye plan?
Yeah. You know, for me, nina ndoto, nilikuwa na ndoto ya ya kuwa mbunge. Nilitaka kuwa na represent jimbo fulani, niseme, you know, I represent these people, specifically, sana sana in terms of ni kama uwe wewe ni sasa kuwa kioo cha jamii in a more realistic way.
Yeah.
That was one of my dreams, you know. If I can represent my people, mahali nimezaliwa Mathare, bungeni, that was my dream before I get 30 years. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni hiyo tu?
Cha pili, lakini ilichelewa sana. Nilikuwa na ndoto ya kuwa bilionea, mambo yakawa slow sana.
Noma sana.
Mambo yakawa slow sana.
Ulitaka uwe bilionea ukiwa na miaka mingapi?
Kabla nifikishe 30. Lakini inaonekana you know, ukiangalia environment is not friendly for that, you know, but it's still achievable. Unajua ni kujituma, na kuwa pia na structure, you understand. Na sio sababu ambayo imenipeleka bungeni, watu wasini interpret vibaya.
Like, yeah.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi wewe ni milionea.
Naweza sema siko pabaya.
Hauko babaya.
Yeah.
Naona uliweza kuingiza milioni 1 ukiwa na miaka 20.
Siko pabaya. The first million, yeah.
Hii ilikuwa ni kutokana na nini? Ulipataje hiyo pesa?
Oh, mziki wangu, unajua mimi nimezaliwa ghetto, you know.
Okay.
Nimelelewa ghetto and nasemaje, hata baya zaidi nikapoteza wazazi nikiwa mdogo sana, at a very young age.
Mdogo.
Na for me ilikuwa challenge sana. Ilikuwa, you know, mi nimekuwa ule mtu ambaye I almost became a street boy. Unajua ni kama chokora, kijana wa mtaani.
Yeah.
And kila siku nilikuwa nikigrow sababu nilipitia children's home, unajua vyumba vya kulea watoto yatima. Kila siku nilikuwa na ndoto, nasema, you know, I wanted to be a family man. Nilitaka sana niwe na familia. Ni ya pili zaidi, nilitaka sana ni, you know, nione ni kama nimeutoroka umaskini. Sababu unajua ukiwa pale ghetto alafu upoteze wazazi ukiwa mchanga, most of the times kama utakuwa street kid chokora, most of the times utaend up pengine umekuwa jambazi au you understand, au you end up in drugs, kwa madawa ya kulevya and all that. Sababu it's si mahali, it's not a friendly space, unaelewa.
Yeah. Okay.
Na mimi nilikuwa najitahidi sana, nasema, you know, kwa njia yote ile, my target was if I can make my first million at 20 years, nilikuwa najua itakuwa ni mwanzo mzuri, you know, and nikafanikiwa. Nyimbo yangu ya mama ikawa hit, na nyimbo ya barua,
Yeah.
I won a few awards as a gospel artist also. So through performances is when I made my first million. Yeah.
I see.
Yeah.
That's nice. Anyway, historia yako na ulipozaliwa na jinsi ambavyo umepita tutaipitia baadaye. Lakini sasa hivi una siku chache. Actually tunaweza tukazifanyia countdown kwenye saa peke yake. Saa chache zimebaki.
Yeah.
Kwa sababu Kenya inakwenda kufanya uchaguzi mkuu. Itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 8.
9 mwezi wa 8. Yeah.
Na ni muda mfupi sana umebaki.
Yeah.
Mimi nadhani tuingie hapo kwenye siasa kidogo.
Uh-huh.
Ni kwa sababu gani uliamua kuingia kugombea ubunge wa Mathare?
Mimi, I think my first attempt, na pia kile kitu ambacho kilinisukuma sana ilikuwa wakati wa COVID. Unajua mimi Millard ndio na nimekuwa celebrated kama msanii, nashabikiwa, natembea, I can say natembea dunia, unajua I perform in different parts of the world.
Yeah. Yeah.
Pia nashukuru sana Watanzania, wamekuwa one of my biggest fan base.
Yeah.
Lakini hata ukiwa unasifiwa kivipi na kila wakati ukirudi nyumbani unapata kuna zile zile, unajua zile zile shida ambazo uliziona maybe 20 years ago. Na ni shida ambazo unaona kwa uwezo wako kama msanii hauwezi ukatatua, hauwezi ukamaliza shida ya kila mtu. Especially during COVID, watu wengi walikosa ajira. Na watu, nakwambia kwetu Mathare ni one of the ghettos ambao watu walikuwa wanalala njaa. Yaani nilikuwa napata simu baada ya simu. Na hata mimi nilikuwa affected sababu unajua wakati wa COVID hatu perform, tunategemea tu downloads, Boomplay wapi na wapi, which was not enough.
Yeah. Yeah.
Na wakati fulani ukafika ikakuwa hata kile kidogo ambacho napeana hakitoshi, you understand? Na mimi nikaangalia, ukiangalia zile ambazo location serikali imepeana through bunge zifikie watu wetu, pia nilikuwa naangalia, unajua, when you are a public figure unakuwa ni kama a leader.
Yeah.
Nilikuwa naona kabisa hazifikii watu, hazifikii wananchi, na machozi ya wale watu yakawa yananisukuma, unajua, yananitatiza sana also, you get. Na nikakuwa uncomfortable sana, hata kama nakuwa celebrated kama celebrity na nyumbani watu wanateseka. I said enough is enough. Wakati mwingine wanasema imetosha. Unaelewa?
Yeah.
Na mimi sikuwa nime make that decision kabisa. Lakini hata kikubwa zaidi, wakati watu wameanza kugombea, nika notice wagombea wote ambao wanagombea pale Mathare pale kwetu ambao nimezaliwa, wote ni wageni,
Yaani hawajazaliwa pale.
hawajazaliwa pale. Alafu nikiangalia sababu na kiini, una notice sababu kuna ile mafikra na ile mindset that kugombea ni hela nyingi sana, because a campaign is very expensive.
Yeah.
Na unahitaji, unajua campaign ya MP hapa ina cost more than 50 million Kenyan shillings.
Kampeni ya mbunge.
Yeah, campaign ya mbunge 50 years.
50 million Kenya shilling.
So nikipiga ile hesabu,
Hiyo ni parefu. Yeah.
sababu kama hiyo ndio ilikuwa budget, nikipiga naona hakuna mtu hapa kutoka Mathare ambaye amezaliwa pale ambaye tunaweza jiamini tukasema let's vie. Lakini nikasema kama nina mashabiki na nimezaliwa pale, you understand, na hao watu wa kwetu wamengojea mbunge au kiongozi ambaye amezaliwa pale, why can't I just not try?
Yeah.
Mbona nisijaribu na mimi? Na ndo nikaamka siku moja na nikasema watu wa Mathare, I'm vying as a member of parliament, you understand?
Yeah.
Yeah, zile shida ndio imekuwa my biggest push.
Okay.
Ukikaa unaona, mbona hiki ni kitu ambacho ukiwa mbunge unaweza ukasuluhisha, you understand?
Yeah.
Lakini unaona wale wageni hawaoni huo mzigo, you understand? Kwa hivyo kitu kikubwa kimenisukuma ni mzigo wa watu wa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sema 50 million Kenya shilling. Kibongo bongo ni milioni 900 kama 78. Dola 400,000 kama na 20,000 hivi. Da, parefu sana.
Yeah, it's a lot of money.
Kampeni umefanya kwa muda gani sasa hivi?
Oh, nimefanya campaign for only 3 months.
3 months.
Yeah, nili announce late sana.
Na okay.
Hata sijafanya 3 months sababu mimi nimekuwa na changamoto sana.
Of course tutazijia hizo.
Wakati, kwa hivyo nimekuwa distracted. Naenda kufanya campaign, wanani distract, mara nanyang'anywa ticket, mara nafanywa nini. Kwa hivyo nimefanya campaign kwa muda mfupi sana, like 2 months.
Okay. Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi kwa kukisia utakuwa umetumia kama kiasi gani cha pesa?
Kisia kama milioni 33.
Kama milioni 33 Kenya shilling.
Yes. Yeah, 33 million.
Milioni 33 ni kama milioni 645 ya Tanzania, dola 200,000 kama 77.
Yes. Yeah.
Du, bana hela nyingi hiyo. Umekopa au ya kwako ya mziki? Bana ni hela nyingi sana.
Yaani nikwambie mimi nimekuwa nasapotiwa sana na watu sana.
Okay.
Kutoka mashabiki, marafiki, pia my party Jubilee imekuwa very supportive sana.
Yeah.
Unajua chama cha rais, I appreciate that.
Yeah.
Ingawa wakati mwingine nikilia kwa TV hawaongei, lakini wamenisupport sana.
Okay.
Wamenisupport sana, naweza sema yani wamekuwa people wa chama, marafiki, yani nimekuwa na support tofauti tofauti.
Kwa hiyo hii ni pesa kutoka kwa chama Okay.
Yeah.
Na hizo support ni wewe unaziomba au wana
Yeah, wakati mwingine yeah, naitisha support sababu siku ya election day, budget ya election day ni around 10 million.
Okay. Na hiyo inakwenda kwenye nini?
Hiyo election day mambo mengi. Agents nini na nini, yani hiyo ni the actual budget yangu ya tarehe 9 mwezi wa 8.
Du.
Yeah. Ikienda chini sana milioni 7.
Kuna pesa yoyote ambayo umeitoa kwenye mziki wako kwa ajili ya kuweka kwenye kampeni?
Yes.
Kama kiasi gani?
Around 10 million.
Around 10 million.
Yeah.
Bana.
Yeah.
Uko vizuri ndugu yangu. Mimi nitakuja bana na shida zangu mbili tatu. 10 million ni kama dola 84,000 hivi, milioni 100 kama 95 ya Tanzania.
Yeah.
Parefu sana.
Yeah. So
Mshahara wa mbunge Kenya ni kiasi gani?
mshahara wa mbunge ni kama, mshahara peke yake ni kama milioni 1.
Milioni 1 kwa mwezi.
Yeah, kama milioni 1. Yeah, kwa mwezi.
Okay, milioni 1 kama ni milioni 19 ya Tanzania.
Yeah.
Okay. Na wengi tunaamini au watu wengi wanaona kama mtu akitaka kugombea nafasi anatumia pesa nyingi, anafanya nini kwa sababu anajua kule kwenye ubunge, kwenye bunge kuna hela.
Mimi kulingana na mimi,
Yeah.
na ndio sababu najua tutazungumzia, na ndio sababu mimi hata kwa zile ofa nimepewa, nikiambiwa nitapewa kazi, huwa nimekuwa nikisema mi sihitaji kazi. Kiukweli Millard, mi naingiza hela nyingi kuliko mshahara wa mbunge kwa mwezi.
Sawa.
Kiukweli.
Sawa.
Lakini sio mshahara ambao unanipeleka kwa kile kiti, unajua. Sio mshahara unafanya mimi nagombea. I'm going there kwa sababu the budget ambayo huwa inapeanwa ifikie watu wa Mathare, watu wa nyumbani, ambayo inapitia kwa mbunge, yule jamaa afikishi. Hiyo ndio sababu kubwa. Naenda pale niweze kufikisha ile pesa kwa watu ambao ndio wanahitaji zaidi. Naelewa?
Yeah.
Sababu ingekuwa naifanya sababu ya mshahara. Na ndio sababu hao watu ambao walikuwa wanasema oh, tutakupea kazi, tutafanya nini? Step down, tutakupea hela. Sijaenda kugombania ubunge kwa sababu ati nilikuwa natafuta kazi. I was not looking for a job. I had a job, Millard. Unaelewa?
Yeah.
Mi ndio second most subscribed artist in Kenya. Hatujabahatika sana kama Watanzania, mko wengi, mmepita zaidi ya a million subscribers.
Yeah.
Lakini for what I have, I'm already making something that is enough for me. Unaelewa? Mimi Kenya, Bahati ndio msanii ambaye nadhani mimi na mke wangu Diana ndio nyumba ya brands ambayo tumeendorse brands nyingi Kenya. Nimeendorse, yani si ni brand ambassador wa products nyingi kuliko msanii yoyote Kenya.
Hivyo si umaskini umenipeleka nikagombania ubunge. Ni sababu nina mzigo. I have a vision, I have a mission. Nina sababu ambayo inanipeleka bungeni.
Okay.
Watu pale kwetu wanateseka, Millard.
Okay.
Natamani sana ungekuwa urudi Tanzania. Kesho naingia ground, tutembee na wewe nikupeleke Mathare bro. Uone watu wanaishi kivipi. Unaelewa? Kila wiki mimi nazika zaidi ya vijana wawili watatu because of crime. Wanapigwa bunduki, risasi kila wakati. Na hawa vijana, there are people, some of them ni graduates, wana degree, lakini hawana kazi. There is no job opportunity kwa sababu ile pesa inatumanwa kutoka national government. You know, personally I've been campaigning for Raila Odinga. But if Raila becomes the president, bado watu wa Mathare hawajasaidika kama hawana mbunge ambaye anaangalia shida zao, ambaye anawaelewa. Na ndio sababu kwa mara ya kwanza kwa historia ya ubunge wa Mathare, ndio mara ya kwanza wanaenda kuchagua kiongozi ambaye amezaliwa, amekulia pale, they can say we know this kid.
Okay.
You understand?
Yeah.
Yeah.
Mshahara wa ubunge unasema unakaribia milioni 1 ya Kenya.
Yeah.
Na wewe unasema haujaenda bungeni kwa sababu ya pesa.
Yeah.
Mshahara wako utautia mfukoni kwako au utaupeleka nyumbani Mathare?
My salary ya bunge, let me tell you.
Yeah. Na hiyo salary ni salary.
Let me tell you. Yes.
Posho, mnapewa posho like ukiwa mbunge unaingia. Yeah.
Allowances and all that.
Yeah.
Yeah, kunazo ambazo pia naona zimepunguzwa na service, nini ya inaitwaje?
Yeah.
Na Salaries Commission. Like 2 days ago wamesema there is no allowances za sittings, which I think it's something good. Kwa sababu wengine wanafanya sababu ya allowances, sababu ya nini na nini na nini. Lakini Millard, wewe unajua vizuri, leo ukitaka kuleta mfadhili yeyote Dar es Salaam sasa hivi itabidi upitie kwa RC. Najua wa sasa hivi anaitwa nani?
Amos Makalla.
Sasa hivi nilimwacha anaitwaje?
Makonda.
Makonda ndio. Sasa hivi itabidi upitie kwa Mheshimiwa Amos. Kumbuka, sio kwa ubaya, lakini Millard anasikika, ana sauti duniani kuliko Amos. Lakini Millard hawezi akaleta leo kujenga, pengine nilimuona Diamond anataka kujenga sijui theater ya create arts na nini na nini, ni wakati nilikuwa naongea naye kiniambia anataka kuleta kitu ya creativity, wajengewe ni kama dome ya shows.
Yeah. Yeah.
Lakini Diamond hawezi akafanya vile bila kumtumia mbunge wa pale au kupitia mkuu wa wilaya Amos. You understand?
Yeah.
Wakati mwingine sisi kama creatives au kama vijana tunahitaji tupewe opportunity. Ndio kama mimi nina numbers ambazo naweza nikaenda Marekani na kama mimi nimekuwa invited twice na Bill Gates Foundation, lakini nimekuwa invited so that I can represent the youth. What if nikuwa invited and I go and represent the people of Mathare? Niende niongee kuhusu project. Pengine mimi project yangu kubwa nataka nifanye inaitwa Mathare Market. Mathare Market, it's a project ambayo inaweza ika cost almost a billion Kenyan shillings. 1 billion. Ukiangalia ile project, hii pesa haiwezi ikakuja through CDF. Budget ya mbunge ambayo niko nayo ni 137 million ambayo inakuja Mathare per year, financial year.
Pa. Okay. Okay.
137 million ambayo mimi nitakuwa na control sio enough kwa ile vision nataka. Lakini najua ukinipa hii opportunity na watu wa Mathare wakinipa hii opportunity niwe mbunge, naweza nikaingia Bill Gates Foundation, waambie mimi ni mbunge wa Mathare. Akina mama pale wana idea ya kujenga Mathare Market ambayo ita employ tuseme more than 100,000 people, watu zaidi ya tuseme 100,000 kutoka Mathare. Na hii project inahitaji sponsorship ambayo ina cost a billion.
I can be given that money because I have an office. Na naweza nikakuja na nikapeana kiwanja. Let's do this. Unaelewa? Kwa hivyo ni zaidi tu ya ile mshahara na ile pesa ambayo itapitia wapi? CDF. It's a bigger vision. Mi ningependa nibadilishe Mathare vile watu wa South Africa walibadilisha Soweto. That is my vision. Ningependa siku moja Millard na Mungu akitusaidia inshallah. Nikiapishwa mimi ningependa, kuna watu wengi wana talanta sana pale, wangependa kuwa watangazaji, wangependa kuwa wasanii. Mimi ningependa next time when you are coming, we come and do ni kama tusemaje, ni kama mafunzo to bring young people. You know, wewe mimi najua kwangu Mathare una mashabiki wengi sana ambao wakikuona hivi na unawa inspire sana, they can be the next Millard. You understand?
Yeah.
Congratulations my brother. Yani nini yako imekuwa, Millard is one of the most subscribed channels in Sub-Sahara.
Thanks man. Nashukuru.
Hebu nikuulize, tungekuwa na mbunge ambaye ana ule wito na you know that push to help the people there.
Nashukuru sana.
Anafaa analeta people, watu wanakuwa empowered.
Yeah.
You understand?
Nimekuelewa.
But if you hauna hiyo kitu kutoka kwa roho yako, it's so hard to do it.
Kweli.
Unaelewa? Na ndio watu wanashangaa, mimi naambiwa nitapewa pesa, nitapewa sijui milioni 50, nitapewa nini, nakataa. Mimi mwenyewe sasa hivi sina milioni 50 Millard. You get?
Kwenye akaunti zako.
Sina. You understand?
Yeah.
But I have a dream bigger than that.
Okay.
You know?
Ulivyokuwa unatoa mfano wa ukitaka kufanya kitu Dar es Salaam lazima upitie kwa mkuu wa mkoa Amos Makalla, Diamond alitaka kutengeneza hiyo unasema ni theater.
Yeah. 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 Yeah.
Ulikuwa unataka kulenga nini? Ni kwamba wewe Kenya.
Sasa hivi siwezi nikafanya project major Mathare because I'm not the member of parliament.
Oh.
Sasa hivi mimi nimekuwa ambassador na nimefanya na Odibets, nimefanya na Safaricom, unaelewa?
Yeah.
Safaricom Foundation mimi nimepeleka mimi proposal sababu Mathare kwetu kuna shida ya maji.
Yeah.
Millard, amini usiamini, hii ni Nairobi, Mathare is 10 minutes away. Naweza nikakutembeza sasa hivi tukitoka hapa sasa hivi usiku. Sasa hivi kuna mtu Mathare ambaye hana choo. Hana decent, you know, a toilet, a decent toilet.
Yeah.
Anatumia, unajua flying toilets wewe? Ile vikaratasi, alafu anasubiri jioni anavitupa. You understand? In Mathare, CBD, Nairobi, capital city. Unaelewa?
Yeah.
Kuna mtu sasa hivi pale Mathare hajakanyaga town sijui kutoka lini, because unajua we need to change that ghetto mentality. We have people who are genius there, wako na business ideas, lakini amegraduate na ameenda up kuwa a thug sababu he has no job opportunity. Just a simple empowerment, kitu ambacho pengine hata hakiwezi kikacost mbunge pesa kidogo sana, but unajua sio kila mtu ambaye anabeba mizigo ya watu.
Kwa hiyo ulipeleka proposal Safaricom Foundation wakaikubali.
You understand? Yes. Lakini sasa ya kufanya borehole, lakini kuambie kitu, nikakosa uwanja wa kufanya. Na ujue ile ni something
Kufanya ball ukimaanisha?
ni zile visiwa vile vya kutoa maji.
Okay.
You understand?
Yeah.
So unaelewa ni vile vinachimbwa alafu they can supply water to the whole village, kwa kijiji chote.
Yeah. Yeah.
Lakini unaulizwa tutatoa wapi shamba au unajua eneo la kuchimba.
Eneo. Yeah.
Ukijaribu, yani unapita kwetu Mathare, shamba ambayo iko inakuwa grabbed. Ukifuatilia unapata ni mbunge amesaidia aliyeiba ile shamba. You understand? So it's a fight ambayo singeweza kuipigana kama mwanamuziki.
Okay.
Nilihitaji kutafuta an office, ni kama ofisi niwe naitwa huyu ni mbunge, ndio niweze kuleta maendeleo fulani pale nyumbani.
Okay.
Ukiwa unagombea nafasi kama hizo na kiti chako kimekuwa hot kidogo, kimekuwa gumzo, tutakuja huko, lakini umeongeza pengine tahadhari, pengine labda zamani ulikuwa unakula ovyo, ulikuwa ukiletewa chakula na mtu unaweza ukala, lakini sasa hivi au pengine kwenye masuala ya kuwahi kurudi nyumbani au kufanya nini, ume change kidogo.
Sawa. Nimejaribu. Of course kuna wakati opponent ananitumia threats. Anajaribu, unajua, kufanya uingiwe na uoga. Anatuma watu, wakati mwingine anatuma vijana wanamrecord vizuri akiwaambia, nataka nitume hii pesa, muende mvuruge mkutano, unaelewa? Lakini at the end of the day, unajua democracy na victory haikuji rahisi. Lazima uwe na hizo changamoto. Niko very careful, sababu at the end of the day unajua huu ni mwili.
Yeah.
And nakuwa tu careful. Tuseme nakuwa tu careful.
Okay.
Nimepata threats mara mbili tatu, nimeandikisha kwa polisi.
Ambazo ni vitisho vya aina gani?
Vitisho, unajua vya, usipo step down tutakumaliza. Nimepata hii. And then unajua kuna vitu vingine unajaribu usilete kwa public.
Yeah.
Ndio pia wapiga kura wasione wewe ni mnyonge. Unajua usikae soft.
Okay.
Lakini huwa najaribu na report kwa polisi na I pray to God for safety.
Okay.
Yeah.
Okay. I say. Tuje hapo ambapo ni kweli kwamba Raila Odinga alitaka ujiuzulu kwenye nafasi yako ya ubunge ili hiyo nafasi ichukuliwe na mtu mwingine.
Yes, ilifika. Ilifika wakati, sababu unajua candidate ambayo anaenda kumtoa ni wa chama chake ODM.
Okay.
Yeah, is an ODM candidate.
Okay.
Mi mwenyewe despite hiyo yote bado mi namsupport kama my presidential candidate, you understand? Lakini kuna wakati, Millard, you have to fight for the majority. Naelewa?
Yeah.
Sababu unajua yule jamaa anaenda anaambia Raila, anaambia baba, mimi nimesaidia wale watu. Baba hajafika Mathare hadi wa sasa, ajui.
Yeah.
Unaelewa? Hajatembea, hajachukua opinion ya watu. Unaelewa?
Yeah.
Na mimi one of the things sababu nilisema no ni kwa sababu mimi ndio aliniambia atanipea kazi, but Millard, mimi nimekuambia tena, mimi nilikuwa na kazi, bado nina kazi. Na mimi natafuta.
Yaani kwamba alisema atakupa kazi ili uachiwe ubunge usigombee.
Yes. Na jamaa mwenyewe amejaribu njia nyingi, pia wamejaribu njia za pesa, yule opponent. Lakini zaidi ya yote, I felt like mimi kukubali itakuwa inaonyesha watu wa Mathare ni kama mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ya tamaa zangu. Nimesimama ubunge kwa sababu ya tamaa zangu.
Sababu unataka pesa.
So, kwa sababu mi ukinipa kazi, wale vijana ambao wanauliwa daily, umewapea kazi? Hujawapea kazi. So if the solution ya wale watu haijapatikana, moyo wangu hujatulia. Ndio sababu nikasema mimi naenda hadi kwa debe. Of course my party Jubilee, the president's party, ilinipea go ahead niwe hadi kwa debe, you know? And also mimi niko hapa kurepresent watu wa Mathare who are the majority, na ndio watu ambao wanateseka, you know?
Kwa debe unamaanisha kwenye kampeni?
Yeah, no, hadi kwa ballot. Yeah, so I'm going till the end kwa ballot paper, yeah.
Okay. Okay. Ulipata ofa ya kiasi gani cha pesa ili step down?
50 million.
50 million.
Yeah.
Bana, 50 million ni milioni karibia 900 hiyo ya Tanzania.
Mimi mwenyewe nimekuambia sijawahi shika hivi na
Eh? Hebu niambie siku ambayo ulipata hiyo message ulikuwa wapi? Ilikuwa ni usiku? Nani alikuletea hiyo message na ilikujaje? Ulichukuaje?
Unajua ilikuwa baada ya mikutano kadhaa.
Of course unaongeleshwa. Unajua siku ya kwanza walisema hivi kwa our coalition ya Azimio. Walisema the most popular candidate ndio atakuwa supported. The most popular candidate.
Yeah.
Na mimi nikajua kama ni most popular candidate, popularity tu ndugu yangu, aye, rahisi.
Umepita nayo. Unanyosha goti. Kabisa.
Lakini I think hawakuwa sure if niko serious sana. Unajua walidhani ni mambo yetu ya utani ya usanii na kiki.
Yeah.
Naelewa.
Yeah.
Kwa hivyo ikafika mahali rating inanionyesha bado I'm still the most preferred candidate in Mathare. Ikabidi sasa hii discussion ikifanyika, nauliza where are the polls ambao wametumwa, tupe, leteni opinion poll. Watu wanasemaje mtaani? Hakuna mtu ambaye anataka kuleta opinion polls. Wanasema tuongee tu, let's talk. Ikakuwa tuongee, mimi nikatupilia mbali mambo ya mikutano na nikarudi ground. Kwa hivyo all this time nilikuwa najua yeye ndio anaambiwa step down. Kumbe jamaa huko anahonga watu, anafanya nini? Lakini saa zingine kukaa na mwananchi hapa chini it's more important. I think hiyo pesa angetumia pia kucampaign, sio kujaribu kupitia, because mimi nil make a decision.
Yeah. Yeah.
Na decision yangu ilikuwa clear from the word go. Na ndio sababu hata siku ya kwanza wakisema wataninyang'anya ticket, mimi nikalia vibaya sana. Sababu I knew I just needed a go ahead and the ticket for my party, Jubilee Party. That was enough.
Nani alisema atakunyang'anya ticket?
Unajua that time wakati aliona mimi ni kama sikubali, alijaribu kutumia njia za ku play with party leaders. Ile ni kama tiketi yangu ikuwe withdrawn before nipelekwe IEBC.
Yeah.
Unajua jina kabla haijapelekwa IEBC, the party can withdraw, you understand?
Yeah. Yeah.
Na nilikuwa nishashinda nominations zile mchujo.
Yeah.
Unajua mchujo, wakati watu wanaenda mchujo ndio sasa waende main campaign. Nilikuwa nishashinda the other candidates ambao nilikuwa nashindana nao.
Yeah. Yeah.
So akaona nimeshinda mchujo akashtuka, ndio akaanza kusema niongeleshwe nini. And I was very straightforward. Nilikuwa nimechukua stand yangu that mimi sishuki and na mimi I'm going till the end. Unaelewa? Yeah.
Na hiyo offer ya milioni 50 ilivyokuja haukuwaza chochote, yani kama
No, nilikuwa nisha make decision.
Yeah.
Sababu niliangalia the majority, walio wengi, these young people wangenichukuaje?
Yeah.
Sababu wale vijana pale wanateseka bro.
Okay.
Na nakwambia kesho kama uko Nairobi, we'll have a walk. You go.
Baba Raila Odinga ameshawahi kuongea na wewe chochote kuhusiana na kutaka step down?
Yeah. No, hajawahi.
No. Mazungumzo yako na yeye ya mwisho yalikuwa yanahusu nini?
Alikuwa anahusu mimi kuongea na vijana wapigie Azimio kura. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hajaongea.
It has never been a formal sitting like this. Hatujawahi. Yeah.
Okay. Kuna wakati niliona pia alikuwa anakutambulisha akakosea na jina kidogo.
Yeah.
Ilikuwaje?
Naitwa baba mzee wetu.
Hivi alikuita nani?
Matthew.
Eh? Na ile ilikuwa ni mara ya ngapi anakushika wewe mkono kwenye stage kukunadi?
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza tumepatana kama mwanasiasa.
Okay.
Yes.
Ndo akakosea jina lako.
Na ujue tumeshaingia studio hadi tukaimba na tukashoot video na yeye.
Yeah. Ehe. Na yeye yupo.
Lakini sasa sijui huu wakati sielewi.
Bwana ujue nilipoona ulipopost ile nilicheka sana. So inamaanisha ni nini?
Siasa.
Inamaanisha ni kwamba watu walikosea kumpa jina lako au kuna Matthew mwingine?
Ya, unajua ule jamaa alianza vita kitambo. Ni ule huyu jamaa ambaye anaenda kutoa ndio jamaa na hata wakati unajua chama chao ndio kinampa baba majina.
Okay.
Kwa hivyo walimconfuse pale pale.
Kwa hiyo Matthew ni jina
Huyu jamaa tu yani wanamwambia sema sema tu.
la mgombea wa ODM.
It was yani ni trick.
Kwa akamuita Matthew lakini akakushika wewe.
Mimi
Du. Ile moment ilikufanya ujisikie vibaya?
unajua sikujisikia vibaya sababu mimi najulikana.
Na ndio maana media iliandika Baba calls Bahati Matthew. Wakenya wanajua huyu ni Bahati. It doesn't change a thing. Kwa hivyo sikuichukulia, nichukulia tu poa tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, baba huwa mnawasiliana lakini?
Sasa hivi unajua wakati wa campaign kila mtu anatafuta kiti chake.
Okay.
Everyone is busy, kwa hivyo yeah, so
Okay. Lakini pamoja na kwamba umekuwa unapata misukosuko ya chama kwamba u step down mwingine achukue, bado moyo wako uko na mzee, uko na chama?
Yeah. Mimi huwa nikimake a decision, I'm very loyal. Unaelewa? Kwa sababu I believe when you ukiwa loyal, or are you loyal because of the other person, it's because of you. It's just, it feels good to be true.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo
Umeshawahi kuwaza usiposhinda ubunge itakuwaje, utajisikiaje?
unajua mimi kitu cha kwanza nikwambie Millard, na ndo nadhani siku ya kwanza mimi najibu ile.
Yeah.
Mimi nimetoka kwa umaskini sana. I had nothing, bro. So whatever the case, I still win. Yaani kwangu chochote ni nishashinda tayari. Millard, mimi ni mtoto nimetoka kwa umaskini, nimetoka ghetto. Mimi ni mtu kwetu, familia yetu, watu hawajakuwa hata na ile TV, televisheni ile tu, ile black and white ile hata hatukuwahi ona. Na mimi 2022 mimi ndio headline ya Kenyan elections kwa wabunge. Mimi ndio nasoma kwa news kila wakati. Yaani nilishinda kitambo. Yaani mahali nimefika tayari, it's a big milestone. Kwangu ni ushindi tayari. You understand?
Yeah.
Kwa hivyo because sijapoteza chochote.
So usiposhinda utaendelea na muziki wako.
Mimi niko kwa muziki kabisa. Ni yani kwanza nikishinda na nataka nikifanya Thanksgiving hapa show kubwa bado nafanya Dar es Salaam. Mimi nakuja kama msanii, kama you understand, kama kawaida sana.
Yeah. Okay.
So for me huwa naamini, unajua ushindi unakuja kwa njia za kujaribu.
Yeah.
Heri anayejaribu kuliko anayesema I wish I tried. Unaelewa?
Yeah.
Mimi watu wa Mathare hawatawahi ni blame kusema yule alikuwa celeb nini, alikuwa na uwezo na hakujaribu. They will never say that. Watu wa Mathare sasa hivi wanasema amepewa kazi akakataa kwa sababu anataka kutusaidia. It's for me, candidates wengi wamenipigia wakaniambia sisi tukipewa kazi sasa hivi, sababu hatujui kama tunashinda, tunawacha hichi kiti tunaendea kazi. But pia inalingana ulisimama kwa nini? Kwa nini uligombea bunge?
Okay. Yeah.
Yeah.
Kuna nafasi ya juu zaidi ya ubunge ambao umekuwa ukiitamani, pengine ukishinda ubunge utaipambania hiyo nafasi?
Millard, take my word.
Yeah.
2037. 2037.
2037.
I'll be the next president of Kenya.
Oho!
2037.
Bwana Bahati Kelvin, umetisha.
Yes. 2037.
2037.
I'll be the president of this country.
Okay.
17 years to come.
Okay.
Yeah. That is my dream.
Okay.
Sababu kuna mengi ambayo najua nataka nifanyie watu wa Mathare in the next 5 years. And then sababu mimi ni mtoto wa Kenya. Ningependa pia Mungu akiniwezesha nisaidie wa Kenya kwa jumla. Lakini kwa sasa wacha nisaidie watu wa nyumbani, mahali ambapo najua nimezaliwa, nimelelewa, najua mambo hayaendi vizuri.
Yeah.
Yeah.
Aya bana, safi. Hiyo ya urais umekuwa ukiiota toka lini?
Kutoka nikalie kiti cha rais wakati nilikuwa na perform in 2017. Unajua nadhani nilivunja rekodi.
Yeah.
Of course sikuwa nimepanga, but when I was performing, najua umeona hiyo clip ambayo nilikuwa na perform, nikainua rais, then nikakalia kiti chake, nikaimbia First Lady.
Yeah.
So niliona you know, it is possible. Ni kuwa tu na ndoto, unaiamini na unaifanyia kazi.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Wewe na Jaguar mlikuwa marafiki sana, lakini sasa hivi inasemekana hamko kama zamani. Ni siasa imewatenganisha?
Jaguar. Of course siasa, lakini ni maisha tu bro. Jua kuna wakati watu wameumbwa vitofauti and people respond to things differently. Na mimi huwa na accept, nadhani sijui niwekeaje bro.
Yeah.
Unajua sababu pia ni mtu ambaye namheshimu, lakini ni mi nadhani mi ni mtu wa kuambia mtu ukweli. I feel you let us down, nakuambia bro, hapa mi nahisi ungetupeleka hivi. You understand?
Yeah.
Kwa sababu kuna maswali mengi ambayo huwa wanaulizwa, kwanza na rafiki yako Tuva, ambayo huwa sipendi kwa sababu ananiuliza kwa sababu pengine Jaguar hakutekeleza kitu fulani bungeni.
Okay.
Wakati mtu ana feel utatuangusha kama Jaguar, unaenda mtaani, mbona Jaguar alikuwa msanii kama wewe na hakusaidia? You understand?
Yeah.
Na mimi nilianza kumwambia Jaguar hata kabla nitake kusimama, kuna vitu ambavyo wewe ungetufanyia bungeni wakati huu, pengine hata singetaka kuenda bungeni, ungekuwa umetusaidia na umesaidia wasanii wengi. You understand?
Yeah.
Na hapo ndo imekuwa tunakuwa na misunderstanding. Yeah.
Okay. Kuna vitu gani ambavyo ulipendelea Jaguar angekuwa amevifanya na wewe utavifanya pengine ukipata hiyo nafasi?
Kitu cha kwanza,
Yeah.
huwa nahisi hata mambo wanapigania sijui play 75% of Kenyan music, play Kenyan. Naelewa?
Yeah.
Sio mambo ambayo Eric Omondi kila wakati anafaa, anashinda, anafanya demonstration, anatoa nguo kwa streets, unaelewa? Hayo ni mambo ambayo Jaguar angeleta motion bungeni, na sababu yeye ni msanii na msanii anaheshimika, watu wange support tu. Unaelewa? Kwa sababu ukisupport, tuseme sasa hivi nilete motion ni support wasanii. Sija support wasanii tu ambao wanajulikana. Kumbuka kila jimbo, kila eneo Kenya kuna wasanii. Na leo ukisaidia wasanii, leo wasaidike bungeni, hasaidii tu wasanii wa starehe au wasanii wa Mathare, anasaidia wasanii wa Kenya yote. Unaelewa?
Yeah.
Na sitaki kudanganya, tumefinyiliwa sana. Wasanii wengi wanaishi uongo. We are faking it. Sababu kuna vile watu wana expectation iko juu, lakini sio hivyo. Kuna vitu na mikakati ambayo serikali inafaa iweke ndio iweze kusaidia wasanii.
Yeah.
Lakini ni kitu ambacho huwa na feel Jaguar hakupigania wakati alikuwa wapi? Alikuwa bungeni. Alafu unajua siku moja akaulizwa, Radio Citizen, akaulizwa mbona hujasupport wasanii? Akasema wasanii sio walimpigia kura. Unajua, for a leader it wasn't the right answer. Unaelewa? Na mimi nilikuwa always wa kumwambia, mi bro, mimi sihitaji pesa yako kama mbunge. Mimi nakuambia tu kwa sababu unatu represent pale bungeni. You need to do 1, 2, 3 things. Unaelewa?
Yeah.
Mimi naona kina Mwana FA, salute sana. Kila wakati anapigania haki za wasanii bungeni. Big up to what Professor J did. Mimi ningependa nifanye zaidi. You know? And na feel Jaguar angefanya zaidi sababu rais pia alimwamini. Our President Uhuru Muigai Kenyatta alimwamini sana. Yeah.
Okay. So umbali wenu sio umbali wa ubaya. Mkikutana mnaongea.
Sio ubaya. Tunaongea lakini unajua tuna salamu tu, lakini I still stand to my word, unaelewa? Na I always feel like he would have done better. Unaelewa? Na mimi naomba Mungu pia arudi bungeni hata kama ni kwa njia ya nomination. Ndio sababu nikiwa pale ananisupport. Nikileta motion anaipea, anaipiga, anaipea nguvu.
Yaani unamwombea Jaguar apate nafasi ya kuingia bungeni.
Yeah, namuombea sana. You know? Yeah.
That's really nice.
Yeah, namuombea sana.
Ah, safi sana.
Umefanikiwa kuwa karibu na Uhuru Kenyatta na hata William Ruto. Bana, likija swala kwa mfano lilivyokuja swala la wewe kwenda Jubilee, ilikuwa ni ngumu sana because hao wote ni kama watu wako, ni viongozi ambao unawaheshimu na unajua hapo katikati kuna mstari kati yao.
Sababu naibu wa rais ana UDA, alafu lakini wote mimi nawaheshimu, naelewa nawaheshimu, lakini pia unajua uongozi huo unapeanwa na Mungu.
Yeah. Yeah.
And kitu ambacho najua, rais ndio amri jeshi mkuu, hivyo tunampea heshima zake hadi amalize wakati wake, unaelewa?
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hivyo mimi huwa nime maintain that I respect the president,
Mm.
na yeye ndio nasema yeye ndio baba wetu, baba wa taifa, hadi muhula wake uishe, hadi apeane the sword of power, you understand?
Mm.
Na that's why sababu mimi nilikampenia Jubilee Party 2017, ndio nilikuwa msanii rasmi wa campaign.
Mm. Yeah. Yeah.
Ndio nikasema na mimi sababu ni party ambayo nimekuwa nikifanya nayo kazi, nirudi rudi pale pale. Na ndio nadhani pia wakati huo huyu jamaa ananipiga sana ninyang'anywe ticket, pia Jubilee iliconsider huyu amekuwa jamaa wa Jubilee since day one, hakuna vile tunaweza tukanyang'anya ticket.
Mm.
So pengine ingekuwa ni kwingine mahali mimi ni mgeni, rais hange ni support. Unajua rais ndio mwenye party ya Jubilee na ndio alisema Bahati apewe the ticket.
Mm. Okay.
Yeah.
Hivi wakati juzi kati hapa zengo za kutaka kunyang'anywa ticket, ulicheck na nani?
Yeah.
Mheshimiwa Uhuru?
Tuli communicate through njia zingine sana, and he's the one who gave a go ahead.
Mm. Okay.
Yeye ndio alisema nipewe ticket.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo bado alisimama na wewe kwamba
Yeah. But hatukuonana hivi, kwa simu tu.
kwa simu au mnapigiana nini?
Yeah. Yeah, sana. Yeah.
Ni mtu poa lakini anaonekana mtu simple sana.
Sana. Sana. Nakumbuka mwisho tumeongea alikuwa ni Sweden. Yeah.
Anakupigia tu simu.
Lakini pia ukipata missed call ujue ukirudisha kwa hivyo akipiga we shika.
Mm.
Simu ya rais ikikupita imekupita. Yeah.
Ah, yani kwamba akikupigia ukikuta missed call
Yeah,
mpaka kumpata tena inakuwa shughuli.
sio rahisi. Sio rahisi.
Lakini anakuwa anakupigia yeye mwenyewe bila kupitia wasaidizi wake.
Yeah. Yeah.
Okay. Na ni mtu wa aina gani kwenye maongezi kwenye simu? Ana utani kidogo?
Very chilled, straightforward, ana mambo mengi, na anasikiza sana.
Mm.
Anasikiza sana. Sababu wakati wa ticket, huo wakati huo mzozo nilimpigia na alinisikiza. Alinisikiza sana. He's very supportive sana.
Akawa anasemaje?
Unajua ongei sana lakini anakuambia nimeshughulikia.
Mm.
Unajua akikwambia rais akikwambia imekuwa sawa, that's done.
Mm.
Yeah.
Okay. Kuna vitu gani ambavyo amevifanya William Ruto, kwa sababu wote hao unawajua na una appreciate, unasema pamoja na kwamba niko kwenye chama kingine, William Ruto anapambana kivyake, lakini namuheshimu kwa hili, alifanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah. Oh, najua sijui ile ni swali la kuchagua maneno bro. I think wachana this first second term ndio imekuwa na mambo mengi, lakini nafikiri kwa ile first term, ule muhula wa miaka 5 ya kwanza, he was a good assistant to the president.
Yeah. Mm. Mm.
Sababu pia alituweka sana close, you understand?
Yeah.
Sana sana wale watu ambao walikampenia president the last time, you know, alijaribu sana ku keep the communication going.
Mm. Mm.
Pia amejaribu sana kumeet na kusupport wasanii. Hicho naweza, salute, to that.
Mm.
Mambo ya utendakazi huwezi ukajua sababu mimi siko kwa presidency.
Mm.
Okay.
Siko kwa, sijui mambo ya ndani ya mambo ya presidency na urais, unajua, na ikulu, hayo mambo sijui.
Yeah.
Lakini najua ni mtu mtaani, nasema mtu roho safi.
Okay.
Yeah.
Huwa mnaongea kwenye simu?
Kitambo sana hatujaongea, ya muda mrefu.
Hamjaongea muda mrefu. Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna wakati fulani hapa juzi kati niliona Sauti Sol kama walikuwa wamekwazika na wimbo wao ulichezwa kwenye ilikuwa ni kwenye kampeni za Raila Odinga.
Yeah.
Wewe kama msanii ulionaje ile?
Okay, mi na support mambo ya copyright.
Yeah.
Naweza kuwa sielewi sana lakini na support.
Yeah.
Lakini nadhani pia yule DJ alitaka tu kuentertain the fans. Sidhani alimean anything personal. Sidhani. Nadhani tu alitaka kuentertain the fans. Unajua wale walikuwa pale ni mashabiki na pengine ile ndio nyimbo DJ aliona hii nyimbo tukicheza inawaamsha vizuri. So I think the DJ alitaka tu kuentertain mashabiki. Nadhani kulikuwa tu na misunderstanding between Azimio na Sauti Sol, which nina imani walisolve, nina imani.
Okay.
Lakini pia kitu ambacho mimi ningependa pia kuwashauri hizi coalitions, even including Azimio, naelewa, ni pia wacha tusicheze tu nyimbo za wasanii, also tuwa involve, naelewa, tuwalete waimbe nini. Mimi ningependa sana, na hiyo ni both sides. Hata hiyo pande ya William Ruto, wacha tu involve the artist, unaelewa. Mimi najua muziki unaongeza kitu fulani kwa campaigns.
Kikubwa sana.
Lakini wacha tu involve the artist, akuja perform. Unajua hata ingekuwa pale pengine Sauti Sol ndio hawakuitwa, lakini kuna artist kama Nviiri au yule Bensoul ambao wamesign, unajua wangeona poa tu, unaelewa. So hizo coalition pia, hiyo ndio advice yangu, let them involve the artist kwa campaign, sababu hiyo pia ni njia ya kujenga sanaa.
Okay. Okay.
Kama vile wakati wa campaign, yani mi naona kila mtu kuanzia Alikiba, kina Harmonize, nani wote naona kama ni CCM CCM, kama wewe ni wa Chadema wewe ni Chadema, unaelewa.
Yeah.
Wasanii wanapata ni kama wana earn a living, ni kama hiyo sioni sana hapa.
Okay.
Yeah.
Ingekuwa kwenye mkutano kampeni za UDA wamepiga wimbo wako bila taarifa yoyote.
Yeah. Wanapiga, huwa wanapiga.
Okay. Umewahi kuwaza kuchukua hatua za kisheria kama ambavyo walitaka kufanya Sauti Sol?
Sijawahi, sababu mimi I'm looking at a bigger solution. Na moja hivi vitu ni mimi kuingia bunge kutetea msanii. Watu wajue msanii ana, you know, akona value. You understand? Sababu mimi nisikudanganye, mimi nimekuwa msanii na nimekuwa mwanasiasa.
Yeah.
Nimekuwa msanii kwa siasa na nimekuwa mwanasiasa kwa siasa. Yaani nakuambia ukweli, mwanasiasa anapewa value sana. Msanii anachukuliwa tu ni mtu akuja imbe imbe watu waongeleshwe. Sifurahi bro.
Hiyo ilikuwa mbaya sana. Hata aje ruke ruke tu.
Sifurahi. Na mimi nakuambia ukweli, mimi sijui nani. Yaani hata kwa hizi campaign naenda nina clips. Nimefanya campaign mbele ya baba Raila Amolo Odinga. Mimi nafika pale MC aniiti, mashabiki wananiitisha. Wanasema tunataka Bahati. Sijaona mwanasiasa ambaye anaitishwa. Watu wana demand. Unaelewa?
Yeah.
Ni vitu vingi ambavyo Millard yani nakwambia, yani ile bunge ile wataona ile. Lazima vijana wasikike na lazima our space ikuwe respected kwa society.
Yeah.
Yani ni vitu vingi naomba, na naomba Mungu anipe hiyo nafasi niende nivipiganie.
Okay.
Sababu issue kama ya Sauti Sol ni kitu ambacho kinafaa kiangaliwe sana, lakini nani atatetea? Nani atapigania hii issue? Unaelewa?
Yeah.
Sauti Sol peke yake hawawezi wakapigana Na all the coalitions, you understand?
Yeah.
Ni tunahitaji tuone msanii akichukuliwa au nyimbo yake ikitumika inapata hii value, lakini ni kitu ambacho pia hata bunge inafaa iweke hilo wazo na ikubaliane that during campaigns this person, this artist is important.
Kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nifahamu, tuliongea Donald Trump aliwahi kusema mshahara wake hautaki, hataupokea, labda kwa sababu ana pesa nyingi sana, au labda alikuwa na aim kwamba niko hapa nataka nisaidie watu zaidi kuliko mimi kujinufaisha. Tuliongea kidogo kuhusiana na mshahara wako, lakini ukuniambia umeonesha dhahiri kwamba unataka kufanya kuwasaidia watu wa Mathare na ni nyumbani kwako, na ukasema kabisa kwamba wewe pesa sio kitu.
Sure. Yeah.
So
Ni kitu lakini sio kila kitu.
yes, nimekubali hiyo. Nanyosha nayo goti hiyo. Hiyo ni kitu lakini sio kila kitu.
Lakini sio kila kitu ya.
So mshahara wako utaupeleka mfukoni kwako ama utauongeza kwa ajili ya kusaidia watu, kama ambavyo unasema watu wana shida ndogo nyingi kubwa, mimi mpaka hata kukosa choo.
Sikudanganye, kabla nipate wafadhili wa nje, mi mshahara wangu bado utasaidia watu wa Mathare.
Yeah.
Hadi nipigane, hadi nipate wafadhili, nipate investors na watu wanaweza kuja wasaidie Mathare hata kutoka nje. Unaelewa? Sababu unapata pesa ya serikali haitoshi. Unaelewa? Lakini moyo wa kusaidia ndio chanzo na ndio the biggest drive ya ku make sure how unajua mambo yamebadilika.
Yeah.
That heart na that push is what matters.
Okay. Kwenye nchi kadhaa za Afrika, maswali machache ya mwisho.
Yeah.
Kwenye nchi kadhaa za Afrika mara nyingi wabunge unakuta hawakai kwenye majimbo ambayo wanatokea au wamepata kura huko.
Yeah.
Let's say wewe umepata kura Mathare, afu labda unakaa Karen, si ndio? I hope hiyo ni
Kama mbunge ambayo yupo Mathare sasa hivi. Just joking.
yani unaenda kukaa mjini sehemu fulani ya kishua nzuri zaidi, haukai na wananchi wako.
Yeah.
Wakati wanasema mbunge ni mwakilishi wa wananchi na lazima pia uishi nao, ujue matatizo yao, ufeel, ili ukienda bungeni uweze kuwawakilisha vizuri.
Yeah. Sure.
Wewe ukishinda ubunge wa Mathare, utarudisha majeshi Mathare?
Acha nikwambie kitu ambacho nimepanga wewe. Napanga kujenga, wacha niite ni kama ghetto president residence.
Okay.
Nataka nijenge nyumba katikati ya Mathare. Nyumba ambayo hata wakati mimi natoka naweza nikamwachia mbunge. Sababu nakwambia usipoishi na watu haujui shida zao, hauwezi ukazitatua. Sababu unajua tunatafuta solution ya mambo ambayo hatuyaelewi sisi wenyewe. Unaelewa? That is one of the things ningependa kufanya, kujenga nyumba katikati ya Mathare. Of course bado kuna Mathare ndio nimelelewa, nimekaa pale.
Yeah.
Tuko na niko na ile nyumba ambayo nilikuwa unajua ile mahali nimegrow, mahali panaitwa Ngei in Mathare. And ile nyumba bado iko. But unaelewa sababu ya celebrity status na nini, mi nikiishi pale nilikuwa naamka napata asubuhi nimejaza crusade nje. Unaelewa? Mashabiki.
Noma kabisa.
Unaelewa? So lakini ningependa, sababu mimi nimeweka uceleb kando. Unaelewa?
Yeah.
Kwanza tutatue shida za watu wa Mathare. That's what one thing ningependa kufanya.
Okay.
Nijenge nyumba fulani hivi nzuri, unajua pia ya kupea hope na kuonyesha you can move from this to this.
Yeah.
Sitaki watu waone nyumba nzuri nzuri tu kwa televisheni au wakitoka nje ya Mathare. I want to be the first sign of hope na the first sign of change.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo hiyo nikumbushe hiyo. In 2 years kama sijafanya hiyo, nikumbushe.
Au si? Sawa. Una message gani kwanza kabla ya hii? Umekuwa ukitamani sana kuona wasanii wanajumuishwa kwenye kampeni na wanakuwa vizuri. Uchaguzi uliopita wewe ndio ulikuwa kama headline kama ulivyosema kwa ajili ya kumpigia Uhuru Kenyatta.
Yeah. Yeah.
Kuna chochote ambacho ulikipata kutoka kwenye ile kampeni au president alikuja akakutunuku akasema bana ulifanya vizuri sana?
Chukua hii mzigo.
Hapo ndio president ana deni yangu hapo, eh? Hapo kwa kunitunuku, eh?
Ehe.
Jamaa mpoa. Kwa hivyo mimi of course niliungaunga chochote ambacho nilikuwa napata, sababu unajua zile vitu ulikuwa sio kama sasa hivi ambayo niko, I am closer to the party and all that.
Mm.
Ile siku unapata pengine Jubilee Party imepeana hela nzuri, alafu unapata katikati kuna broker na broker na broker, unaelewa?
Mm.
You understand?
Yeah.
Vitu ambavyo ni tatizo bado, unaelewa?
Mm. Mm.
Na ndio unapata saa zingine usipokuwa na akili ya kujipanga vizuri, you'll have nothing to show for it. Unaelewa?
Yeah.
Lakini naweza nikasema kiukweli, if I can confess, hiyo campaign, sababu pia ya kujinyima ndo sababu nilinunua nyumba yangu ya kwanza kabisa.
Okay.
At least ilichangia kwa kiasi fulani, you understand?
Mm. Yeah.
Lakini unaona unapata sio kila msanii anapata fursa kama hiyo. Unapata kama ni kwa wasanii 20, wawili tu ndio wamepata hiyo fursa. You get?
Okay. Yeah.
So na ndio sababu najaribu niiweke vizuri, lakini mimi ningependa, unaona kama vile Magufuli alivyotuacha, you understand?
Mm. Yeah.
You see, every artist was singing for that fallen soldier.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Yani inakuonyesha kiasi gani yule rais aligusa maisha ya wasanii.
Okay.
You understand?
Yeah.
Na hicho ni kitu najua my president amejaribu sana kufanya, but unapata kuna a lot of also middle people, middlemen hapa katikati.
Mm.
You understand?
Yeah.
Na hicho ni kitu mi ningeomba, unajua baba akiingia akishughulikie sana. Unaelewa?
Mm.
Msanii apewe priority. Unaelewa? Ndio msanii hata akitembea proudly. Mimi wanaona Diamond anatembea huko, yuko New York, anasema na sijui nafurahia uongozi wa Suluhu, Mama Samia. You understand?
Yeah. Yeah.
We want to be that proud of our president, that proud of our government.
Okay. Okay.
You understand?
Yeah.
It's najua umeona hiyo tofauti na hiyo comparison ukiangalia.
Nimekuelewa,
Sisi wenyewe tulipata tumeimbia Magufuli. You understand? So it's very important. Yeah.
Una ujumbe gani? Zimebaki saa chache, mimi naweza nikasema, kwa ajili ya uchaguzi kufanyika Kenya.
Yeah.
Una message gani kwa Ruto, Raila na Wajackoyah ambaye anaonekana ni watatu?
Okay, of course my message ni wacha tufanye a free and fair elections. Tudumishe amani. Nisikudanganye, sitamani sana kuona kitu ambacho niliona 2017, the violence.
Mm.
Yani sitamani hata, you get. So ukishindwa kubali kushindwa. Ukishinda tumikia Wakenya. And mimi najua Mungu ndo anachagua. Na najua whoever wins ndio Mungu atakuwa ametuchagulia. Yeah.
Okay.
Yeah, so let's siasa, unajua baada ya, ndasemaje? Baada ya siasa bado kuna maisha.
Kuna maisha baada ya siasa.
Yeah. Yeah.
Okay.
So to make sure tuna keep that peace.
Okay.
Yeah.
Wewe ni kijana na naamini unakaa mtandaoni unaona pia Wajackoyah ametrend kwenye mitandao na sera zake.
Najua Wajackoyah ni lawyer wangu, eh?
Acha bana. Ni mwanasheria wako kumbe. Ulivyoona sera zake kwa mara ya kwanza
Nilidhani ananitania tu bro. Sema tuvute bangi, tunauza bangi. Sasa.
Madeni tumalize Wachina, tuwalipe Wachina wasepe.
Jamaa tumalize madeni. Ai, sina neno, sina neno. Acha niseme sina neno. Yeah.
Lakini ni mtu ambaye ukimwangalia unacheka sera zake ukizisikia.
Yeah, he's a happy man. Jamaa.
Bana.
He's a happy man and
Yeah.
unajua pia ana enjoy life. Unajua, let's not be so serious also na maisha sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Tusikuwe serious sana.
Okay. Niliwahi kutamani sana kukaa na wewe kukusikia mwenyewe ukizungumza transition ya kutoka kwenye mziki wa gospel kuja kwenye mziki ambao unaitwa mziki wa kidunia.
Yeah.
Ilikuwaje hayo maamuzi?
I think kwangu, unajua mi bado nimeokoka and I pray a lot.
Okay. Mhm.
But ilifika mahali nika feel there was so much politics in our so-called gospel industry.
Mm.
Na unajua kama ni gospel mtukuze Mungu.
Mm.
Nikaona hizi politics hizi, unajua ukinyamaza wakati kuna politics na wewe zikianza kumeza watu inakumeza pia.
Mhm.
Unaelewa? Na nili avoid to the politics. There was so much politics.
Mm.
Nikaanza kufeel sasa, hatumtumikii Mungu, tunajitumikia.
Mm.
And mimi naamini kila kitu ambacho nime achieve kimetokana na Mungu.
Yeah.
Na huwa sitaki kumchezea Mungu.
Mm.
Nikamwambia Mungu, mimi nimeokoka, mimi unanijua. Nikiimba gospel ni nyimbo ambayo nakuimbia mimi nakutukuza. Kama vile nikishinda nataka nitoe nyimbo moja ya gospel ya kumshukuru Mungu from my heart.
Mm.
Sababu nimeona vita vingi bro.
Sawa.
Mimi nimeona kwa hii campaign.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unajua inatoka from my heart. But if I want to sing a song to my wife, nimwimbie mke wangu na nisifiche kwa kanisa kabisa. I want to be very open. And I believe that is the best way I can preach, through being real. Naelewa?
Mm.
Kabisa. Sababu nani anaitwaje Mwaitege Boni alisema tazama, alisema tazama matendo.
Boniface Mwaitege.
Kwa hivyo mimi nashughulikia matendo yangu. Muziki wangu ni biashara. Yeah.
Okay.
Yeah.
Unashughulikia matendo yako,
Yeah. Ya mpendeze Mungu.
muziki wako, biashara.
Biashara. Yeah.
Haikuwa ngumu kidogo make ni kwa watu, baadhi ya watu of course wanaipokea tofauti. Ah, umetoka.
Ilikuwa ngumu kwa sababu pia nimefanya hivyo wakati naweza sema I was the top gospel artist. Lakini naamini wakati Mungu anataka niimbe gospel, hata ni urejesho tu. Unaelewa?
Mm.
Unaelewa? Sababu sikutaka nianze kuimba gospel sababu ya nataka kuwa creative, a creative gospel song. Nataka nikiimba gospel naimbia Mungu kabisa. Yaani hata sitafuti hit ile.
Mm.
Naimbia Mungu nyimbo yangu mzuri na naitoa.
Mm.
Iwabariki ambao wataisikiza.
Okay.
Naelewa? Yeah.
Na sio kwamba uliona gospel hailipi.
Hapana, mimi ilikuwa inanilipa vizuri sana. Sana hata sasa mashabiki wangu wengi ni wa gospel, hao ndio wananilipa hata sasa.
Mm.
Sio kuhusu kulipa au nini. Kwa mambo mengi, sababu unaamka umetolewa, so wakati huo ndio unasubiri Groove Awards. Sababu mi Groove Awards ya mwisho nilikuwa nilishinda tuzo zote, karibu zote, main song of the year, male artist, video of the year, most downloaded song, Skiza tune.
Mm.
Next time unaisubiri, pengine wanaona hujasikizana nao, wanakuondoa. Unajua, pengine wanataka ufanye vitu vya bure. Na unawaambia, ase mimi nafanya video, naenda na record, nalipa mixing studio. Nahitaji, pengine mtu ana feel, hii panel mbona tusimtoe huyu, ni kama tunamkata miguu. Sasa unaona hizi siasa zinakuwa nyingi.
Mm.
Unajaribu uondoke tu. Unaelewa? Hiyo mimi, hiyo ilikuwa moja vile vitu.
Ah, kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikufanya.
Unaelewa?
Okay.
Nikaona hizi sababu mimi kama mimi sikudanganye, mimi kitu ambacho mimi hadi wa leo kiliniumiza.
Mm.
Unajua vijana wana grow. Lakini mimi na sijaitaja wakati Groove Awards ilimtoa ndugu yangu Willy Paul, nilisikia vibaya. Sema sio holy. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. No one is holy, my brother. Hivyo alafu hatuna binadamu wa kutuambia huyu ni holy, huyu si holy. You understand? I felt sababu ni kijana wa mtaani kwetu Mathare. Unaelewa? Kijana wa mtaani kabisa. Kwa hivyo sifurahi akienda chini. You understand?
Yeah.
So wakati kwanza walimtoa, hata mimi kunibakisha, mimi nili step down mimi mwenyewe. Unaelewa? You feel like kama wanamtoa leo, kesho wanakutoa wewe.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Yeah, so and nilianza kufeel kuna vitu vingi ambavyo sio ndahitaji, vitu ambavyo havikuwa vinaenda sawa. You know, na nilikuwa na feel we are not being real. Na sikutaka nikae pale in terms of pretense. Mimi si, it's not my thing. Unaelewa? Na nilijua baraka ni Mungu anapeana ukiwa popote pale, bro. Sababu Mungu ni Mungu. Mungu wa kanisani, Mungu wa msikitini. So you don't, you, we are not the ones to judge. Yeah.
Okay. Wewe na Willy Paul mko fresh, eh?
Sana.
Unazungumziaje pia comments za baadhi ya mashabiki wakisema, ah bana, Diana mbona kama anatembelea mgongo wa Bahati kwenye kuimba, labda sio mambo yake na nini. Hizo comment hata nimeangalia zipo kwenye page. Inakuwaje, unapokeaje?
Unajua Diana sio mziki, sio her main career. She's a content creator. Yeye anatengeza content.
Yeah.
Na that is part of her content. When they speak, it's part of her content. Kwa hivyo yeye kama anafurahi tu, anachana, anafurahi, unajua, anaongeza mashabiki, ana engage the fans. Unajua hii ni biashara, the end of the day.
Yeah.
Pia wakinyamaza sana, sidhani unafanya vizuri.
Okay. Maswali kama mawili ya mwisho. Hongera bana, naona unakuwa unatarajia kuwa baba mtoto wa 5 sasa hivi.
Yeah.
Bana mzee baba.
Ai.
Mwisho ni ngapi kwanza tujue?
Mwisho sikuwa nimepangia. Jua nilikuwa nimesema nimefunga kabisa. Lakini mambo yakafanyika.
Vitu vikaenda.
Vitu vikaenda hivyo. Tumeshukuru Mungu.
Okay, yeah, of course.
Tumeshukuru Mungu, yeah.
Mtoto ni zawadi, malaika.
Tumeshukuru Mungu. Lakini nitajaribu nisiongeze.
Lakini nimesikia Diana usiongeze.
I'll try.
Nimesikia Diana alisema inabidi simfunge kizazi kabisa ili
Yeye anaweza akafunga, wanawake huwa wanafunga.
wanafunga.
Yeye ndio atafunga.
Wewe una shughuli. Bana, Bahati imekuwa kitu poa sana kukaa na wewe, ni interview amazing sana.
Yeah.
Nadhani ni moja ya interview zangu bora sana kwa Kenya bana.
Asante. Asante.
Sasa hivi ni saa 5:30 usiku.
Asante.
Thank you so much for your time. Najua hii ni wiki ya mwisho ya kampeni.
Yeah.
Pengine ungekuwa na time kutaka upumzike, lakini ukaona utupe hiyo time.
Yeah.
Nashukuru sana. Na wewe ni mtu humble sana.
Asante.
By the way, watu inabidi wajue sana. Ni mtu pamoja na umaarufu wako, pamoja na jina lako.
Lakini ni invite studio. Yani baada ya election tunakuja tunafanya moja ya kushukuru.
Of course. Inabidi uje Dar es Salaam. Kabisa. Kabisa man.
Yeah.
Thank you so much for your time man.
Thank you bro.
Amna noma mzee.
Asante.
Mathare.
Sijafungua maji yangu.
Mko na bahati kunywa maji ya afya ndugu yangu. Itabidi tuwa bless pia na Kenya.
Asante.
Kenya mpate afya, vitu vya Watercom.
Welete, please.
Tukae kama watu.
Thank you.
Thanks man. Thank you so much.